Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Je, njia yako ni nini? Unategemea dini? Unategemea utajiri? Au kanisa ambalo lina watu wengi? Au ni kongwe sana? Njia yako ni nini? Ni vyema ukaijua njia halisi ambayo ni Yesu.
Njia nyembamba ya kwenda kwa Baba, njia nyembamba ya kwenda uzimani. Wengi wamepotea kwa kufuata njia pana, njia nyembamba hawajaijua ikoje. Wamefuata miujiza, wamefuata umaarufu, wamefuata kwamba hii dini ni ya baba yetu na mama, kumbe sivyo hivyo. Njia nyembamba ni jina lako kuandikwa mbinguni, maana kuhudhuria ibada peke yake na miujiza siyo hoja ya kwenda kwa Baba. Hallelujah. Chaguo la Mungu la utakatifu, anaangalia utakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, na sio wingi wa watu. Wakati ule wa Nuhu walipona watu 8, Sodoma na Gomora walipona familia moja tu. Hivyo Mungu haangalii sana cheo, mali wala umaarufu. Hey, yeah. Hey, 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 hey. Njia, njia, njia.
Njia nyembamba ni wokovu ndani ya Yesu. Njia nyembamba ni utakatifu duniani. Njia nyembamba ni wokovu ndani ya Yesu. Njia nyembamba ni utakatifu duniani.
Siku ile watu wataulizana, hata fulani mbona ameachwa? Alikuwa mwema sana, tena muungwana sana, imekuwaje? Waloshikilia dini tena nzito kubwa kubwa zenye watu wengi watakuwa wameachwa, maana walikuwa ni mashabiki wa Yesu, Lakini hawana Yesu ndani. Ah,